Mfahamu Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, mwanasiasa aliyegeuka mpinzani ndani ya chama chake. Mfahamu Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa tangu mwaka 2005 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mpina ametambulika kwa misimamo yake thabiti katika masuala ya uwajibikaji na uwazi serikalini. Luhaga Mpina alizaliwa Mei 5 mwaka 1975 katika kata ya Kisesa wilayani Meatu mkoani Simiyu. Alipata elimu yake ya msingi na sekondari Meatu kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Karatu kwa elimu ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Hakuishia hapo, alijiunga na chuo kikuu cha Mzumbe ambapo alipata shahada ya kwanza ya uhasibu kabla ya kwenda chuo kikuu cha Strathclyde Uingereza kusoma shahada ya uzamili ya sayansi ya fedha. Alipomaliza chuo, Mpina alijikita katika siasa ambapo alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kabla ya kuteuliwa kuwania ubunge wa jimbo hilo mnamo mwaka 2005 na kushinda kwa kishindo katika nafasi hiyo. Mpina alipoingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2005, alikutana na upinzani wa hali ya juu kutoka kwa wabunge wa rika kama lake kutoka vyama vya upinzani, akiwemo Joseph Mbilinyi Sugu kutoka jimbo la Mbeya mjini, Zitto Zuberi Kabwe kutoka Kigoma mjini, pamoja na John Mnyika mbunge wa jimbo la Kibamba. Hata hivyo, jambo hili halikumpa shida Mpina. Zaidi lilimuongezea umaarufu na ukomavu wa kisiasa kutokana na matumizi ya hoja zenye mashiko alizozitumia katika kujibu madai ya wabunge wenzake kila waliposimama kuihoji serikali iliyokuwa inaongozwa na chama chake, yaani Chama cha Mapinduzi CCM. Jina la Mpina lilifahamika zaidi vichwani mwa Watanzania wengi baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi mnamo mwaka 2017, nafasi ambayo alitumikia hadi mwaka 2020 chini ya rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nafasi hii pia ilifanya jina lake kutajwa kila kona ya Tanzania kutokana na jitihada zake za kupambana na uvuvi haramu kwa kuongoza operesheni nyingi za kukamata samaki waliovuliwa kinyume cha sheria. Lakini mara baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mpina aligeuka kuwa mwiba mkali kwa serikali ya awamu ya sita, akihoji kwa kina kuhusu mienendo ya baadhi ya viongozi wa serikali hususan mawaziri wa wizara mbalimbali. Mpina amekuwa mkosoaji mkubwa wa mawaziri na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitaka maelezo ya kina kuhusu taarifa na mienendo yao kuhusu wizara wanazozisimamia. Upinzani wake umejidhihirisha ndani ya bunge pamoja na nje ya bunge kwa kutumia press conferences, jambo lililomfanya kuzidi kufahamika zaidi katika fikra za Watanzania. Ukosoaji umemuingiza katika migogoro na mawaziri mbalimbali, akiwemo aliyewahi kuwa waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba, akimtuhumu kama mhujumu uchumi. Hakuishia hapo, kwani pia alipambana vikali na waziri wa fedha na mipango Mwigulu Lameck Nchemba, lakini pamoja na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, akimtuhumu kuidanganya serikali kuhusu suala la uingizaji wa sukari nchini. Mpina alikumbana na adhabu ya kutohudhuria vikao 15 vya bunge baada ya kumtuhumu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kwa kutoa taarifa za uongo kuhusu uingizaji wa sukari. Kutokana na kushindwa kuzithibitisha tuhuma hizo baada ya kutakiwa kufanya hivyo na mamlaka za bunge na kuishia kulimwa barua ya kuitumikia adhabu hiyo. Mpina hakuwa mnyonge kufuatia adhabu, kwani aliamua kukata rufaa mahakamani dhidi ya uamuzi huo. Lakini Mahakama Kuu ilitupilia mbali kesi hiyo kwa sababu ya ukosefu wa mamlaka ya kisheria. Hata hivyo, Mpina bado ameendelea kuwa mkosoaji mkali wa serikali, akisisitiza uwazi na uwajibikaji. Pamoja na kupinga mikataba ya serikali ikiwemo mkataba baina ya serikali na kampuni ya DP World, akidai kuwa haikufuata taratibu za kisheria. Kiufupi, Luhaga Mpina ni mwanasiasa mwenye msimamo thabiti anayejitahidi kuhakikisha uwazi na uwajibikaji serikalini. Ingawa anakumbana na changamoto, bado ameendelea kuwa sauti ya wananchi, huku akitambulika kwa msimamo wake thabiti katika masuala ya uwajibikaji na uwazi serikalini. Lakini pia ameendelea kuwa mfano wa viongozi vijana wanaojitolea kwa dhati kuleta maendeleo kwa watu. Kupitia elimu, maadili ya kazi na uchapakazi wake, ameonyesha kuwa siasa ni njia muhimu ya kutatua matatizo ya kijamii. Mbunge huyu pia ameendelea kuwa nguzo muhimu ya mabadiliko na maendeleo katika jimbo la Kisesa na taifa kwa ujumla. Kiongozi huyu ana mambo mengi ya kuelezewa, lakini tutaishia hapa kwa leo. Wino huu ni wa kwake Elidaima Mangela na sauti hii ni ya kwake Ajmina Ibrahim. Tukutane wakati mwingine.